Sisi tunaleta serikali ya awamu ya tano ya kumsikiza mwananchi wa kawaida, atuelezee maneno kwa sababu hatujui kila kitu. Nimemsikiza Mama Karimi ule mfugaji ng'ombe. She touched me because, Deputy President, mimi nilijaribu pia kufuga ng'ombe. Wakati moja I was milking 200 Friesians. Nikakosa mahali ya kuuza maziwa, nikakosa mahali ya kupata chakula, wafanyikazi wakaanza wizi, na saa hizi sina ng'ombe hata moja. Kwa hivyo huyo mama akisema alianza na ng'ombe 4 na sasa ako na ng'ombe 100 na zaidi, namtolea kofia. And those are the people we will soon use as resource persons to go to other parts of the country or to use their setups kama mahali ya kusomesha na kufundisha wengine wajue kazi vile inaenda. Sisi tumezunguka Kenya mzima na tumeona there is a streak of issues that Kenyans face. Access to affordable credit runs through the whole country. Interest rates on those credits where they're available runs through the whole country. Access to markets runs through the whole country. Lack of value addition runs through the entire country. Tuliambiwa mahali pengine unalima kahawa yako, ukivuna, ukitoka tu kwa gate, broker amengojea. Yeye anakula kila kitu. Na hii yote ni maneno ambayo serikali yetu itabadilisha.